Tuelekee kaunti nambari 3 sasa ambapo wakazi wa Jumba Ruins wanakadiria hasara baada ya makazi yao kubomolewa usiku wa kuamkia leo. Kulingana na wakazi hao, maofisa wa polisi na vijana waliokodiwa walifika mwendo wa saa 11 asubuhi na kubomoa makazi yao kwa matingatinga licha ya agizo la mahakama kwa serikali la kutobomoa makazi hayo. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Ndio hasara wanayokadiria wakazi hawa wa eneo hili la Jumba Ruins, eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, baada ya tinga pamoja na maafisa wa polisi na vijana waliokodiwa kudaiwa kuvamia usiku wa kuamkia leo, wakazi hawa sasa wakiachwa bila makao.
Na kufikia saa 9 usiku tinga hiyo ikawa iko oni tayari, ikaendelea kuvunja mpaka muda wa saa 12 wakawa wamemaliza kazi na wakatoka wakaenda.
Kabidi nianze kujikusanya na watoto wangu, nianze kuokoa kenye ningeokoa, maana mimi mama na watoto na mimi ndio baba, nione kama nitaokoa vitu vyangu. Alafu na zaidi ya yote hapo mahali si ati ni pangu, ninakaa mtu amenihifadhi. Na kulikuwa na mjengo wake hapo mkubwa umebomolewa, nikiangalia
Venye wamekuja hapo wakaanza kazi zao, sisi tukatoka. Kuna kijana mwenye nilikuwa nimempigia simu aje kuja hapo anataka kunisaidia, wamempiga makofi na wakamtoa mbio.
Sasa ikabidi tukatoka tuweze tuone kama tutajiandaa vipi kutoa vile vifaa zetu, vyombo nini hapo. Wamevunja, wametuvurusha bila huruma. Sasa hii hatuna makao, hatuna mahali kwa kwenda.
Kama mimi saizi ninaweza kadiria hasara ya kama milioni 3 na kitu, sababu watu wako kwa nyumba, wengine ni wapangaji nimeweka. Kwa hivyo hata sina nguvu ya kuongea na sijui nawapeleka wapi saizi.
Walioathirika na ubomozi huu sasa wanasema kwamba hakukuwa na notisi au ilani ya wao kuweza kuondoka hapa, na katika miaka walioishi waliishi kwa amani.
Nimekaa hapa shambani kutoka mwaka 2017 na sijawahi kuona dalili yoyote mbaya. Ni leo usiku nimeshtukiwa na sikuambiwa kwamba kuna jambo kama hilo linakuja. Survey ilikuja shambani ikatupimia na tukajua tumepata shamba. Sasa sielewi huyu mwenye kuja kutubomolea amepata hiyo hatua ya kuja kutubomolea kutoka wapi bila notice.
Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuweza kutatua mzozo huu wa ardhi ambao unachipuka wakati ambapo serikali ilitangaza kwamba hakuna Mkenya ambaye atabomolewa hadi pale utata utakaposuluhishwa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, kaunti ya Kilifi.